Wewe kuendelea kuwa pamoja na mimi ni jambo la busara sana ambalo linanitia nguvu zaidi na zaidi. Sasa hapa ndipo ambapo panaitwa Uchumi Zone. Wafanyabiashara wa mazao jijini Arusha wameitaka serikali kuingilia kati suala la wafanyabiashara wa kigeni mkoani humo kuanzisha mfumo wa kwenda kununua mazao moja kwa moja mashambani badala ya sokoni. Azizi Kindamba aliyopo jijini Arusha, yeye amewatembelea wafanyabiashara hao. Huyu hapa ni Gwalugano Mwakalobo anasoma taarifa yake.
Ni majira ya asubuhi katika soko kuu la mazao la Kilombero jijini Arusha. Kinachoonekana hapa ni mlundikano mkubwa wa mazao ambayo ni viazi na vitunguu. Msimu wa Fiesta umewatembelea wafanyabiashara sokoni hapa, ambapo wengi wao wamedai hali ya biashara kwa sasa imekuwa mbaya kutokana na wateja kutoka mataifa jirani kuja na mfumo wa kufuata mazao mashambani.
Nakuta Mkenya anatoka Nairobi anakuja baada ya kununua biashara sokoni, anaenda shambani moja kwa moja. Wakati sisi tukienda Nairobi hatuwezi kufuata biashara zao kule mashambani.
Wao wa Kenya kwa asilimia kubwa wanaenda kujipangia bei. Wanaweza kafika pale shambani wakaamua kujipangia bei, wakakaa pamoja, bana sasa bei sasa hivi tununue bei hii hapa.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa wafanyabiashara hao akaelezea hali ya soko la vitunguu ilivyo kwa sasa mkoani Arusha.
Vitunguu hii inakuwa ina msimu. Kuna msimu inapanda bei na kuna msimu inashuka bei. Na kipindi inashuka bei biashara hii ni inapokuwa katika mavuno, katika season ya mavuno inashuka bei. Na kipindi inapanda ni kipindi inahitajika sana biashara hii inakuwa haipatikani. Kwa hiyo lazima inakuwa inapanda bei.
Msimu wa Fiesta tayari umeingia mkoani Arusha na sasa kazi ni moja tu, kuanza kuzifikia sekta zote mkoani humo kabla ya kilele chake siku ya Jumamosi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta.